Hao rais wamemdanganya, mkuu wa wilaya akamdanganya rais, mkuu wa mkoa akamdanganya, na kila mmoja kadanganya. Kila mmoja anayo clip ile inasema.
Sasa yeye anang'ang'ania kwamba waraka toka Said Baraghashi mpaka hivi leo hii.
Ananyang'anya mimi, maskini ya Mungu. Hali yangu kama hii ananyang'anya kitu gani? Hapo kuanzia mpaka ukachukua hii.
Au mkuu gani wa serikali kawaamuru hawa watu? Sisi tutapigana risasi hivi? Kwa sababu hakuna binadamu hasa kama mimi ninojenga nyumba kwa shida akajebomoa mtu ngatizama tu, bora mimi siku hiyo nife.
Siji Kombeni kama sikuchukua mikate na sukari nikamletea huyu bibi akiwa anakunywa pamoja na mumewe na watoto wake na wale wanani hivi. Huyu hapa leo anakuja kuzungumza maneno yaliyokuwa sio.
Ni miongoni mwa jinamizi la migogoro ya ardhi ambayo inayosumbua Zanzibar. Hapa ni mafahari wawili ambaye kila mmoja wao anamtuhumu mwenzake kuiba ardhi katika shehia ya Kombeni, huku mzee Mcheju na kule mzee Hifadhi. Waswahili wanasema ni nani atamvisha paka kengere mbele ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma.
Sisi upande wetu huku, na mie tangu kuzaliwa kusema ukweli na miaka kama 57 hivi, na kiufupi mie nimeishi Kombeni, mtaa huu wa hapa. Kwa hiyo mitaa hii ya hapa yote ninaielewa vizuri tu, lakini sasa huu ambao ulioingiliwa uliotoka Nyamanzi kuja kuungana na Kombeni, mtaa huu kusema ukweli ni sehemu hii, kusema ukweli hasa ni sehemu ya marehemu bibi yangu Mwashamba Haji Makame, hiyo ya huko. Sasa hiyo inozungumzwa kwamba kaingia upande huu, kiufupi huyu bwana ana sehemu ndogo sana, kwa sababu hapo palikuwa na mwembe na vinazinazi kama alivyozungumza mzee wangu hapa nyuma. Kwa hiyo kutoka huko kuja zake huku, kwa sababu hiyo shamba imetokana mikononi mwa huyu mzee, wazee kwa wazee, waliuziana hao.
Mzee Hifadhi huyo, mzee Hifadhi aniombewa kwamba hana hati. Kwanza anasema anaambiwa haba hana hati. Huyo mzee Hifadhi huyo aliyemrithi mpaka akapata eneo hili, huyo mzee nilikutana naye akaniambia kwamba anamfahamu sana mzee Hifadhi na anamjua kwamba yeye ni mrithi halali wa eneo hili ambao nimenunua, na nilikuwa nimenunua ni sehemu tu ya mzee Hifadhi ambao ni sehemu mojawapo ndio alijenga huyo bwana Mcheju. Na nakwambia sababu ya mpaka kufika pale akaja akajenga mwaka 1900, mwaka 2013, 2013, miaka 20 baada ya mimi kununua ile eneo, ndio nikasikia kwamba huyu bwana anatikiswa tikiswa sana kuhusu swala hilo la kwamba ile eneo kaingia kwamba eneo la mzee Mcheju. Mimi lakini kwa kuwa Mcheju nilikuwa simjui vyema, unaona? Nikasema, nikamuuliza tu kwa nani tu kwa kutafuta suluhu. Kaambia, kwani wewe mzee, mimi ndivyoambiwa nimenunua eneo hili, nimeambiwa sijatoka hata nchi moja nje na mzee Ramadhani Shamte marehemu, ambaye alikuwa anamfahamu mzee Hifadhi na mzee Hifadhi na anamjua nani aliyemrithi eneo, mzee Hija Umari, ambao ni babake mdogo, sijui babake mkubwa. Unaona bana? Lakini sasa katika kutafuta ile suluhu, mimi nilifanya kosa kwa kweli, kwa kuwa sikuwa namjua huyu jamaa. Huyu jamaa baada ya hapo nilichokifanya ndio nikajua baada ya mwaka 2013 ndio nikaja kumjua kwamba huyu jamaa ni mkorofi.
Kumbe waraka wake huyu kamchukua kwa mtu mmoja hapa Kombeni anaitwa Nasoro Amiri. Nasoro Amiri kauchukua waraka ule kauleta kwa gwiji. Kwa gwiji waraka ule umeonekana na watu wengine ndio wakaubaka wao, wakasema unatufaa. Wakafanya game huku wakashinda.
Vipi? Hebu kidogo eleza vizuri hapo kidogo, umekuacha. Huo waraka umetoka kwa nani?
Kwa mwenyewe hasa marehemu Mzee Hamis Salum.
Mwenye huo waraka.
Aha. Hamis Salum. Ndio mwenye Salum ndio mwenye huo waraka. Kwa bahati waraka ule umechukuliwa huku huku upande wa pili wa barabara huku, umeletwa huku ambako waraka huu hauhusiani kabisa eneo la huku. Leo nashukuru mzee hifadhi anasema wanacho kipande kidogo sehemu hiyo hapo, lakini kumbe ndio fix ndio zile zile.
Mzee unaheshimika, watu wote wanakuheshimu. Unasema wanaokuchukia wote wanakufa baadaye. Haizuru menife. Wanaochukia wote wanakufa. Wanaomchukia yeye wote wanakufa. Kwani atakayebaki nani? Unaona hapo? Sasa kuchukuliwa wale waraka ndio wakafanya fix huko chini. Kufanya fix ya game wameshinda. Jamani, huu ni Rais Hussein Mwinyi hataki masuala ya ubabaishaji. Kwa baada ya huku wameuleta hapa.
Waraka huo mmoja.
Waraka huo mmoja. Wameuleta hapa.
Shamba tumerisi kwa baba yetu, lakini warka hatuna. Lakini hii shamba hii majirani wa hapa wote wanaijua, hapana asoijua. Na hii shamba baba yetu alifariki mapema, alikuwa akamkabidhi huyu Haji Ame ambaye anaitwa huyo Gendo. Huyo Gendo ndo alikuwa hii shamba kapewa akae tu na huyo baba yetu sie Mzee Ramadhani. Ehe, sasa alipokusha kukaa huyo Gendo, huyo Haji Ame maarufu Gendo, mzee Mcheju akaja kujenga, akaichukua sehemu yetu ambayo ilo kuta mnaloliona hilo mlikuwa mna minazi, na leo mkitizama vishina mtaviona, kaliingiza kwenye shamba yetu. Na hii shamba yetu imeanza kwenye msaji ule mpaka msaji ule kule, msaji ule kule, na huku imezunguka kwenye pale mpaka mwisho. Na jirani yetu Ameri, na Ameri mipaka yote anaijua.
Kuhamia huku eneo hili alikuwa hataki mtu. Na mkitizama kwa macho tumtono mijiti yoyote miembe yote hiyo. Baada ya kujihamia yeye akasema ni kwake. Ni kweli na ufahamu pana kiembe pana kinazi. Akajajenga nyumba hiyo hapo. Mashimo nyuma, alikuwa anataka kuchimba shimo nyuma, akamuomba babangu mimi Juma Musa, nataka nichimbe shimo nyuma. Baba akamruhusu, kaomba, kamruhusu. Lakini kila siku watu wanazidi ujanja. Alipata ujanja, akatafuta waraka, baadaye anasema ni kwake kote. Cha kushangaza juzi tutapigana risasi mheshimiwa, kuna siku hapa vilio vitasikika. Walikuja askari polisi kituo cha Mazizini, wana full mabomu na silaha na risasi zao, wana watu wa ardhi. Nafikiria kama hawapo hapa wenzao wanawajua. Ukachukua GBS, GBS ni mbaya sana. Wakalipima ili eneo mpaka nyumba zetu wakachukua. Miongoni huyu bwana yumo huyo. Hatukufanya ugomvi, tumetulia. Wakalipima wakaenda nalo chini kote kule. Wakaseti GBS yao. Baada ya kuapishwa Dr. Hussein Mwinyi tu, siku ya pili wamefanya hivyo. Sasa najiuliza, Dr. Hussein Mwinyi amewaamuru hawa watu au mkuu gani wa serikali kawaamuru hawa watu? Sisi tutapigana risasi hivi? Kwa sababu hakuna binadamu hasa kama mimi ninojenga nyumba kwa shida akaje bomoa mtu ngatizama tu, bora mimi siku hiyo nife.
Kwa hiyo wananyang'anya. Aliniuliza siku hati unayo? Nikamwambia sina mimi. Kumbe ipo ile hati. Kanitafuta kule nyumbani ndio hiyo hapo. Kwa hiyo bwana mtaalamu huyu bwana ananyang'anya mimi, maskini ya Mungu. Hali yangu kama hii ananyang'anya kitu gani? Hapo kuanzia mpaka ukachukua yeye. Anasema kwake yetu. Ndio vipi hivyo? Sheria hiyo. Mimi mbona huko kwake sijaingia? Babu. Kwake sijaingia, ataingia vipi? Na ile haki ya wazee wangu, wenzangu shakufa. Mimi ndo bakia ndo mimi. Natumia sasa hivi anazuilia, anauza. Sivyo nafanya. Haki yangu nipewe.
Na sasa tusikilize upande wa pili wa mzee Mcheju, wana lipi la kuzungumza juu ya tuhuma zote hizo.
Huyu ndugu yetu hata kumzika mama yetu nikakataa asingie kaburini Biraya. Anambia Biraya unamjuaje huyu hapa? Sasa hivi anasema mimi ndugu yangu, mimi ndugu yako mimi kweli? Hawacheni maneno. Nyi sikiliza, siharibu kikao, naweka sawa. Mama mimi naweka sawa. Hapa watu wa Kombeni sisi. Sisi sote mama anazungumza pale, mimi nilikuwa siji Kombeni kama sikuchukua mikate na sukari nikamletea huyu bibi. Huyu hapa na akatae. Siji Kombeni siku yote ya likizo ile au ya mapumziko ya Jumapili, siji Kombeni kama sikuchukua mikate na sukari nikamletea huyu bibi. Akiwa anakunywa pamoja na mumewe Na watoto wake na wale wanani hivi. Huyu hapa leo anakuja kuzungumza maneno yaliyokuwa sio. Mwambie mzee wako kama amia usiniambie mimi ndo yeye ndo niliyomletea yati. Ngoja ngoja, wewe waambie kweli. Nilisemaje siku ile watu waliokuwa hawana waraka? Mimi nilisemaje pale katika kikao? Na wewe ulikuwa katibu. Ushasawa eh? Hizi karatasi hizi za nyaraka, na huyu hapa yupo. Hizi nyaraka hizi mimi nitakuwa zimeni hizi. Ndio maana zote utaona zimekwenda identical na ile yangu mimi. Kafanya hizi mnaonyesha unaonyesha sasa hivi hizi. Zote zinakwenda identical na ile ya mzee Uledi. Mzee Uledi ni marehemu babu yangu mimi. Na mimi eneo nimelipata kwa shangazi langu. Sasa Mcheju ndio langu mimi. Kwa sababu mimi ninadai nipate urithi wangu na ndio nilikuwa nikiudai. Na kupeleka barua ya mwanzo katika nani hii, nipeleka kwa sababu ya huyu bwana. Nimemwambia kwa barua ya kwanza, kadai pesa zako kwa hifadhi. Pamoja na Chavi, Hassan Musa wa Chavi, kadai pesa zako kwa mzee hifadhi. Eneo lile si lake. Mpaka siku tunasema chukueni karatasi hii mkapewa na nani, wakapewa na karatasi nyingine ya waraka, sijui umetoka wapi na mwingine umetoka wapi. Watu sita wakapewa waraka zilizokuwa sizo. Yetu sisi iko pale, ipelekeni. Na huyo mtu wa ardhi huyo anaijua huyo. Muulizeni mara ngapi nishakutana naye katika kikao kwa atakuja kupima, hajaja. Baada ya miaka 10 nzima kumemalizika, wakamdanganya rais, wakasema kazi yangu mimi ishafanywa tayari. Rais wamemdanganya hao, rais wamemdanganya, mkuu wa wilaya akamdanganya rais, mkuu wa mkoa akamdanganya, na kila mmoja kadanganya, kila mmoja anayo clip ile inasema.
Na hii kesi tushawahi kuzipeleka na masheha kuitwa huyo mtu ambaye aliuziwa hapo kuingia kwenye shamba letu, ili huyo mwanawe ambaye yupo na ndio alikuwa anakaa hapa, ili kuja kuonyesha mipaka ya baba yake alipouza, kwa sababu na yeye ile shamba analijua. Huyo mtu alikuwa anakaa hapa zamani, akafuatwa na panga hapa, akaambiwa kwa nataka nikuone uje kutoa ushahidi wako kule. Huyu bwana akaogopa, lakini akaenda kushtaki polisi.
Kuna nani panga kwa kisa?
Kafuata na mhusika ambaye mtoto wa mhusika, kamfuata na panga.
Sasa tutajie bora majina.
Hayo majina tutataja wakati tukikaa kwenye nini. Shaona bwana, huyu bwana alimfuata na panga.
Jina lake nani yeye?
Shaona bwana. Sasa tukenda tukaona sasa sisi tunaitwa wawekezaji, wageni tunaambiwa hapa. Sasa kuna watu humu ndani wametengezwa tu, wote wana grupu jingi hilo. Wametengezwa tu kuona kuwa kuna umati, kuna mgogoro wa shamba, kuna nini. Hapa hakuna mgogoro wa shamba. Kwa sababu hao wanajidai wao ilo shamba hakuna hata mmoja mwenye hati. Hamna. Na kama ukitaka kujua, huyo mzee hifadhi aliouza pande la shamba letu, mwambie alete hati yake. Aliwahojiwa huyu na sheha na nani, lete hati, akasema hati hana. Lakini sasa hivi anayo. Lakini tunakuombeni ailete, nyinyi ndio wenye hati, mtazijua kuwa hii ni ya halali au sio ya halali. Na isitoshe kuna viongozi wa serikali hili shamba washaliingilia na wao wanauza. Hiyo nakueleza true. Na ukitaka nitakutajia majina yao siri.
Tutajie mzee wangu.
Sawa bwana?
Tutajie mzee wangu.
Wanauza. Huyo mkuu wa wilaya anahusika na hapa. Na hapa. Pamoja na hawa watu wake wengine. Hiyo nakueleza upate uelewe. Kwa sababu haya mambo ni makubwa. Sisi tulikuwa tunafanywa comedy hapa. Anakuja mtu wa ardhi hapa kwenye mkutano, kila kitu. Lakini juzi tulipeleka ardhi, ardhi wanasema haijui kesi. Na yule bwana ndo alikuwa anakuja. Hebu tumuulize yule bwana, kesi hii alikuwa anaipeleka wapi? Yule kule mwisho.
Sawa. Atasema, atazungumza.
Nimeshangaa kusema kwa ardhi wanasema ndo kwanza mnatuletea leo hii kesi. Wakati bwana kila kikao anakuja, tunaambiwa mtu wa ardhi. Tunakwenda ardhi wanakuja wanasema hii kesi ndo kwanza tunaijua leo. Sasa tulikuwa tunafanywa comedy tu. Isitoshe sehemu hii ilisimamishwa watu wasijenge. Watu wamejenga majumba huko.
Sasa na serikali au?
Walisimamisha hao kwa sababu mambo yenyewe tunafanya kazi kienyeji, hamna barua, hamna nini. Sasa hapo tukiambia tulisimamisha, sasa sisi tulisimamisha, watakataa. Hao wako wilaya.
Ahmed Hamis Mcheju.
Nasikia hapa anazungumzia tu kuhusu mimi najenga pale bila vibali. Mimi niliandika barua kwa mkuu wa wilaya baada ya kuona eneo letu linavamiwa sana, na mkuu wa wilaya huyo huyo akanidhihirishia kwamba kutokana na mizozo iliyokuwepo tunakupa kibali cha kujenga katika eneo lenu ili uweze kuzuia. Kopi nazo za barua na kila kitu. Nikaenda zangu manispaa nikaomba kibali cha ujenzi, nimejenga pale. Kwa maana hiyo hao wanasema kwamba mimi sina kibali wakati kibali kipo. Mimi naomba sheria ifuate mkondo wake. Kama sina kibali wavunje, lakini baada ya kuvunja atakuja atajenga tena. Asanteni.
Walioshiriki katika mkutano huo sambamba na Mheshimiwa Waziri ni viongozi mbalimbali pamoja na watu wa ardhi, nao pia wakapata wasaa wa kuchangia chochote na kujibu baadhi ya tuhuma au hoja zilizoiburiwa.
Huu waraka kwa wazee wa zamani, inawezekana wameuza uza bila kubadilisha waraka, wewe umeng'ang'ania waraka mkongwe tu, na ndio maana kwamba wakae watu wengine humu ndani ya eneo. Sasa yeye anang'ang'ania kwamba waraka toka Said Baraghashi mpaka hivi leo hii. Yeah? Sasa hili ndio tatizo. Kwa sababu tatizo tutalitafuta nini tatizo nini, lakini tatizo sugu hili. Na mimi sikio nikamwambia mfano ulitokezea Nyamanzi, kuna watu wa Mtende wamedai shamba na waraka wao, lakini walipokuwa mazungumzoni, bana mimi nimenunua waraka wangu, mimi nimenunua eneo yangu, mambo yalikwisha bila kwenda popote. Hilo ndio tatizo, na mimi nasema hapo tu, sizidi. Asante.
Watu wa ardhi tuko wengi, lakini nitajisema mimi mwenyewe. Nimeshakuja hapa kweli mara nyingi. Nimeshakuja hapa na kikao hicho kilichofanyika na DC, tukakaa hapa mpaka jioni. Uwanja huu kama alivyosema katibu tawala, hapa tukazungumza, tukafikia pahala pazuri. Nikaja kuna siku nyingine tukalikagua hilo eneo upande wa kaskazini, tukaona ile mipaka ambayo tulikuwa tumeambiwa sisi inabidi tupokee tu, tukiambiwa mpaka hapa tuseme sawa, mpaka hapa sawa. Lakini pia karibuni kama miezi 5 ama 6 nimekuja na yule yule bwana ndugu yake mzee Mcheju, tukaenda eneo huko kaskazini huko kusini, tumepita na gari huko tukaenda mpaka huko, kuna eneo huko kuna misaji mikubwa huko na michungwa michungwa, kuna kama kawanda uwanda, kuna waya umeme upita hivyo. Tukaonyeshwa eneo hili limetoka kule likaja zake hadi huko kaskazini tulikokuwa tumefika, tumeonyeshwa hivyo. Nikaja siku nyingine na timu yangu tu na sheha na mkurugenzi, tulikuwa pamoja, tukakutana na sheha na bwana sheha wa Nyamanzi. Unakumbuka bwana sheha, siku tulikutana pale njiani, tukalikagua hilo eneo, lakini si kwa kiasi kikubwa kama nilivyokuja mimi mara ya mwanzo.
Ukisema tu hukai siku ya tatu unaweza ukaondoka. Na hapa wamezungumza wazi kwamba karibu watu watatu wameshakufa kwa kuingia katika mzozo huu. Sasa mimi nizungumze, alafu nimwambie ndugu yangu au kakangu Sheikh Yusuf kwamba masuala ya ardhi haya tusiyavamie sana, kwa sababu nakumbuka baada ya kwamba tumekuja kwenye swali hili, alikuja tena ofisini, akaja na jamaa mwingine umaarufu anamuita Mapanga, na yeye anasema wana eneo lao wamezulumiwa Maungani, lakini tulivyotafuta wananchi wenyewe wakasema hapana, huyu jamaa alikuwa Msumbiji zaidi ya miaka 15 sijui miaka 20. Hili eneo la hapa mwenyewe mgeni na ameuziwa na ukoo wa kina Fatihi. Tukawatafuta kina Fatihi wenyewe wakasema kweli huyo bimgeni tumemuuzia sisi, kaka yetu tu amefariki, lakini sote tulibakia tupo. Kwa hivyo mimi niombe tu kwamba tujue ardhi hii ni ndogo, tumezaliwa tumeikuta na tutakufa tutaiacha. Mzee wangu alisema sote kwamba inna lillahi. Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri mwanamama hodari na mwelewa, na ndio maana akaja na saizi tuko naye, lakini yeye ametumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo najua yote haya yaliyozungumzwa hapa atayachukua, atampelekea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na imani hataonewa mtu, hatodhulumiwa mtu, kila mmoja atapata haki yake.
Toka mchana kweupe na hatimaye machweo nayo yakaingia. Baada ya kusikiliza kwa kina pande zote mbili, ndipo Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Riziki Pembe Juma akatoa neno juu ya mgogoro huu wa ardhi ambao umekwenda miaka na mikaka hivi sasa.
Hakuna mgogoro usio na suluhisho mbele ya sheria, taratibu, lakini na mambo ambayo tumeyapanga sisi wenyewe wanadamu. Na ndio maana tukawekewa viongozi kwa maana waweze kutuongoza, waweze kutusaidia katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo ninachokuombeni sana wananchi wenzangu, Tumezungumza mengi hapa leo na nimechukua nyaraka ambazo mmezitoa. Naomba tuachieni, iaminini serikali yenu kwamba serikali yetu ipo kwa ajili ya watu na ipo kwa ajili yetu sisi ambao tumechagua, na muamini kwamba serikali itatenda haki kwa kila ambaye anapaswa kutenda haki. Leo asubuhi kule tuliambiwa kwamba kulu haqa lau kana murra, itafika pahali tutasema ukweli, ukweli utamuumiza mtu. Lakini Mheshimiwa Rais wetu juzi alisema kwamba tumwachie atafanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu katika kila kona, kwa viongozi, lakini hata kwa baadhi ya mambo yakiwemo kama haya migogoro ya ardhi. Na tunaomba sana kwamba leo baada ya kikao hiki tukija hapa tena, tunakuja hapa tunacheka sote. Tutakuja na tuseme kwamba serikali baada ya kupitia yote ambayo tumeeleza imeamua 1, 2, 3. Na kila mmoja wetu basi atapata kile ambacho anapaswa kukipata. Na kuombeni sana, sheria ya Zanzibar inaeleza kwamba ardhi yote ni mali ya serikali, na serikali ambayo anaisimamia Rais wa Zanzibar Baraza la Mapinduzi ambaye kwa sasa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye ndio rais wetu. Kwa yeye ndio ambaye anasimamia ardhi hii. Lakini vile vile kwa sababu na yeye ana mambo mengi, nchi nzima inamwangalia, akateua mawaziri wa kuweza kumsaidia, na akamteua waziri wa ardhi kumsaidia katika kusimamia na kuendesha masuala yote yanayohusu ardhi ndani ya nchi. Kwa nakuombeni sana, tuaminini, tupeni imani na tupo hapa kwa ajili ya maslahi yenu Wazanzibari wenzetu. Na tutakachokifanya chote ni kwa ajili yenu. Mzee wangu Mzee Mcheju, Mzee Hifadhi, Mzee Taha na wengine wote ambao mlizungumza hapa, nakuombeni sana tuwe na subra, tusafishe nyoyo zetu. Sisi sote ni wamoja hapa, hakuna mzungu, hakuna mchina, wala hakuna sijui nani, hakuna. Tupo sisi Magolo ambao tunatokea katika eneo hili. Hapa hakuna mtu sio katokea kwetu kule Mkwajuni hapa sijamuona wala Wadonge. Zaidi ya mimi nilikuja hapa labda na wengine kama wapo. Na kama wapo basi nao wamekuja hapa kwa kihalali kabisa. Kwa hiyo sisi sote ni wamoja. Tukigombana sisi sidhani kama tutafika. Tusifikie pahala tukaitia serikali katika mgogoro ambao hauna ulazima. Naomba sana kama kikao chetu cha leo kiwe cha mwisho kuzungumza swala hili, kije kikao cha mwisho cha kuja tuseme kwamba sasa tumefikia uamuzi huu kwa serikali na tunakuomba wananchi tusimamie kwa pamoja. Kwa kweli muda leo umeenda sana, hatujapata kwenda kuona vizuri kwenye yale maeneo husika, ila ninaamini kwamba kila mmoja wetu atapata. Lakini naomba sana asije akapigwa mtu, asije akanyoshwa mtu kidole akatiwa dole la macho, asije akavunjiwa mtu nyumba yake. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Naomba tusheni sheria, tuiaminini serikali yetu ifanye uamuzi sahihi katika eneo hili, na sote tuwe kitu kimoja.
Mtazamaji, kwa mujibu wa migogoro mingi inayotokea hapa Zanzibar, unadhani nini kinafeli kati ya sheria na wale waliopewa kusimamia sheria hizo? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.